Mgogoro baina ya jamii zinazoishi katika eneo hilo. Hii ni baada ya mto huo kuingia katika kipande cha ardhi cha ekari 10 na kusababisha waliokuwa wakiishi hapo kuhamia maeneo mengine. Chichi Joseph anatuarifu zaidi.
Mchanga unazingatiwa kuwa mojawapo ya mali asili inayotumiwa zaidi katika shughuli mbalimbali kama vile ujenzi.
Kar ka to wan kod title deed.
Umuhimu wa mchanga hupelekea kuwa adimu na kusababisha kuongezeka kwa wanaojihusisha na uchimbaji mchanga ili kujipatia kipato. Ni hali iliyo na athari si haba, hususan katika mazingira kama vile upotevu wa ardhi, mmomonyoko wa udongo wa ardhi na mchanga, hali inayoathiri wakazi wa maeneo kulikochimbwa mchanga na viunga vyake. Ndio uhalisia wanaopitia wakazi wa kijiji cha Rapenji kusini magharibi mwa Alego, kaunti ya Siaya, ambao wamepoteza takriban ekari 10 za ardhi ya makao yao kutokana na uchimbaji wa mchanga unaoendelea kando ya mto Nzoia.
Tuna malilio ya kwamba mashamba zetu zinachukuliwa na zinachukuliwa na watu ambao wametoka ili waharibu udongo yetu kupitia kwa kazi ya kutoa mchanga.
Watu wanakula mashamba zetu, wanachimba mchanga na sisi tunakosa mahali pa kukula. Hatulimi, tukienda kuuliza, tukiwaulizia wanatutukana.
Bila kuingiliwa kati kwa serikali husika, wakazi wana wasiwasi kuwa hivi karibuni watapoteza kila kitu baada ya mto huo kulazimisha njia ya maji katika moja ya shamba na kuunda kisiwa ambacho kimemeza ardhi kubwa kutokana na mmomonyoko.
Jameni, sasa mimi nauliza, tutakula wapi? Tutakula wapi?
Siku hizi hatulimi sababu shamba yetu imeingia kwa maji river yote.
Uhaba wa chakula ukiwa ni tishio kubwa kwa jamii kwa sasa, chaguo pekee la wakulima ni kutumia mitumbwi kufikia baadhi ya mashamba yao, ambapo cha kushangaza ni kwamba wavunaji wa mchanga pia wanaendelea na biashara zao kando ya kingo bila kuzuiwa.
Na mwenye boti hizi naharibu shamba zetu, Assistant Chief ya Ugenya, MCA ya West Ugenya, pia ana boti zake, anachukua hapa mchanga anapeleka huko.
Mbali na uchimbaji haramu wa madini kwenye ukingo wa mto huo unaosababisha mashamba yao kukumbwa na mmomonyoko wa udongo, wachimbaji hao aidha hujisaidia katika mto huo, hivyo kuchafua maji. Chichi Josephine, TV47.